Sasa shangazi, fanya mpango wa mshenga basi Jumapili hii apeleke barua ya uchumba nyumbani kwao kwa kina Navin.
Hilo jambo dogo sana hilo. Tena hela ya kuweka kwenye barua natoa mimi, lazima uoe mwanangu. Single mother na yeye ni mwanamke kama wanawake wengine, anastahili kupendwa, kuolewa na kuheshimika kwenye jamii.
Kweli kabisa shangazi.
Unaona eh? Mimi ijapokuwa unaniona mkorofi sijui mcharuko, lakini nina akili zangu na hekima ninazo mwanangu. Nakwambia hivi, utaoa, we subiri.
Sawa shangazi, nashukuru sana.
Yaani we usijali, ukikwama lolote lile niambie, shangazi yako narekebisha. Pesa sio shida zangu, we mwenyewe unanijua, si ndio?
Najua shangazi yangu.
Sasa je, we tulia, utaoa mwanangu na utaishi na mkeo vizuri kabisa.
Sawa, nashukuru sana.
Haya mwanangu,
Basi acha mimi niende.
hamna shida, nenda, tutawasiliana.
Sawa shangazi.
Salim aliondoka na alipofika njiani akawaza, akaona ngoja ampigie simu mchumba wake Navin, na hivyo ndivyo alivyofanya.
Hebu ngoja nimpigie simu kabisa mchumba wangu Navin, nimjulishe mambo yamekuwa mambo.
Halo,
Mambo mpenzi.
safi tu baby, kwema huko?
Kwema mama. Sasa nilikuwa nakwambia nitakutumia pesa ili mfanye maandalizi na mkwe wangu. Jumapili hii kuna ugeni, posa inaletwa, sawa?
Oh jamani, nashukuru mpenzi wangu, nitafanya hivyo.
Sawa, usijali, ngoja nikutumie pesa sasa hivi.
Sawa mpenzi. Hey, mama ametuma kweli pesa jamani, yaani kumbe haya mambo serious. We, ngoja nimwambie mama mdogo sasa hivi. Hey, jamani, nashukuru Mungu mimi. Hey, Mungu nakushukuru mimi, naomba nijalie jambo hili liwe heri Mungu wangu. Mdogo, mamdogo. Haya, kulikoni we mwana, mbona unaniita hivyo? Yaani umenistua huko chumbani mpaka nimetoka mkuku mkuku mpaka huku, kuna nini? Mamdogo, ninavyokwambia mambo yametiki jamani, amenitumia pesa hapa tufanye maandalizi. Jumapili kuna mgeni, kuna ugeni mamdogo, wanakuja kutoa posa. Ha, jamani jamani, hebu ngoja nimpigie simu mama yako sasa hivi aliyekuwa mkoani, na yeye nimjulishe hizi taarifa. Mbona mambo yamenoga? Umeona eh? Halo mdogo wangu, za huko? Nzuri tu dada, tena nzuri sana. Hivi nakupa taarifa, Jumapili hii hapa nyumbani tutakuwa tuna ugeni. Posa inaletwa dada Navin huyo anataka kuolewa sasa. Hey, jamani, mambo yamenoga. Hey, mdogo wangu nashukuru sana, umeishi na Navin vizuri hadi amepata mume anaolewa. Nashukuru sana mdogo wangu, Mungu akubariki akujalie na wewe. Ah, usijali dada, huyu ni mwanangu na hili ni jukumu langu mimi kumlea, wala usijali. Kikubwa tu tumuombe dua Mungu amwezeshe, amfanyie kwa wepesi ili jambo liende vizuri. Ni kweli kabisa. Hebu sasa ngoja nimpigie simu huyu Salim, nimwambie kabisa hatua iliyofuatia saizi.
Hey, shangazi, hello.
Hello Salim, nilikuwa nakupa taarifa hivyo, mshenga nishampata na barua kashaandika, na ndani ya barua nimeshaweka shilingi 100,000. Kwa hiyo sasa kesho nitakuita uje ukutane na hao washenga ambao utawapeleka huko kwenu, ukweni kwako koko kwa wakwe zako. Ah. Haya Salim, kama nilivyokuahidi, mshenga ndio huyo hapo, na utakwenda nao sasa uwapeleke huko kwa wakwe zako. Kwa habari ya posa, mi najua mpaka hapo nishamaliza mwanangu.
Da, nashukuru sana shangazi.
Unashukuru nini sasa? Ni wajibu wangu, we wala usijali.
Sawa shangazi.
Basi Salim aliondoka na wale washenga wawili na kwenda nao moja kwa moja mpaka kuwapeleka kule nyumbani kwa kina Navin ambako kulikuwa na pilika pilika nyingi sana za kupokea wageni.
Jamani, ndugu zanguni, nafikiri kwa sababu mimi siruhusiwi kufika nyumbani kwao kwa kina Navin sasa hivi, niwaelekeze tu nyumba yao ilipo. Ile pale nyumba ya tatu kutoka hapa, Ile nyumba yenye bati jekundu, pale ndo nyumbani kwao na kina Navin. Kwa hivyo mnaweza mkaenda tu wazee wangu. Sawa sawa kijana, kila kitu kitakuwa sawa, wala usiwe na shaka.
Basi baada ya kuwaelekeza washenga, Salima aliondoka, yeye hakuingia ndani. Wale washenga waliingia ndani wakapokelewa kwa furaha sana. Basi ndugu, jamaa na marafiki walikula vizuri, wakanywa vizuri, wakafurahi sana. Na posa ilitolewa, ikapokelewa vizuri, tena kwa shangwe. Baada ya hapo washenga waliondoka.
Mama, tayari nimepeleka posa kwa kina Navin na shangazi Latifa ndio amenisaidia. Basi ninaomba basi mama yangu, usikose kwenye ndoa yangu mama yangu.
Unasemaje we mtoto? Latifa ndo amekuzaa? Hivi mbona unataka kuchezea ubongo wangu wewe, uyaibue madudu yaliyolala umu nani kichwani humu? Hivi wewe, hebu ngoja kwanza nimpigie simu huyo Latifa, ngoja nimpigie simu.
Ah, lakini mama.
Sitaki kukusikia chochote, kelele. Niache nifanye kazi yangu.
Halo, wifi.
We Latifa, hivi kilichokufanya umsaidie Salimu kwenda kupeleka posa kwa yule single mother ni nini lakini? Wewe umesikia mimi nataka mwanangu aoe single mother? Hivi una kielele cha nini wewe mwanamke lakini?
Kwa hiyo we mwanamke hujui kusalimia eh? Bora huyo single mother ana akili kuliko wewe mama Salimu akili huna. Mwanamke mjinga sana wewe. Yaani badala ya kumtetea mwanamke mwenzio unamkandamiza. Single mother sio ugonjwa na yeye ana haki ya kuolewa kama wanawake wengine. Unanisikia wewe kifurukutu? Kwanza hapa una bahati niko saluni hapa na bandika zangu kucha. Maana sitaki fashion nipite mimi mtoto wa watu.
Wifi ndio uniite mimi kifurukutu kweli?
Kwenda. Mwanamke gani wewe? He, we bibi. Kwanza kakaangu alikustiri tu wewe. Na uko nyuma nyuma kweli yani wewe. Sijui uliangukaga na mwali chooni. Halo ho.
Sawa tu, nashukuru kwa matusi yako, lakini mimi sijapenda kabisa ulivyomsaidia Salimu kwenda kumuoa huyo single mother huyo. Mimi sijapenda, na tena kwangu usije wewe, maana ukija kwangu kwanza nitakumwagia hata maji ya moto, mwanga mkubwa wewe.
Mwanga mwenyewe bibi we. Na hapo sio kwako, hapo kwa kaka yangu ninakuja muda wowote nikitaka. Upo? Na kingine harusi tunayo na tunatamba nayo. Hey, single mother ndani ya nyumba anaolewa kope. Hey.
Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine ya tatu inayofuatia ya simulizi yetu hii nzuri. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha usisahau kusubscribe. Bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako na kisha utabonyeza kengele itakayotokea baada ya kubonyeza neno subscribe. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ama taarifa pindi tutakapoleta video zingine. Wewe utakuwa wa kwanza kuzitazama. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.